Sikia. Jamani, vigeregere wa mbali, mimi nataka wasikie. Kaskazini oye!
Haswa TV, matukio, siasa, burudani na michezo.
Bado tuna kazi ya kuwasimamia watoto hawa ambao leo tunafanya mahafali yao kwa ajili ya kuhitimu masomo yao ya msingi. Tunasema hiyo steji ya kwanza katika elimu. Kuanzia darasa la kwanza mpaka darasa la saba ni steji ya kwanza. Watoto hawa wanasubiri matokeo yao wazazi. Tusipofanya kazi ya kuwasimamia sasa hivi tutawapoteza. Nilipowaangalia hawa vijana kwa sura zao, niliwaona watoto 22 pale. Wanaonekana ni viongozi wazuri wa taifa la kesho. Na historia inajirudia zama za mitume. Zama za mitume uongozi au utajiri ulikuwa kwa wanawake. Tuwapongeze kwanza wanawake. Wanawake oye!
Oye! Lakini nataka kutoa nasaha kidogo kwa hawa darasa la saba. Jamani, darasa la saba mmesema hapa mnaenda kujenga taifa. Mkitoka hapa muwe na akili hiyo hiyo ya kwenda kujenga taifa. Mmeende huko muendelee masomo na mkajitulize, watoto wa kike mkasome, sio mkawehuke kama kina Kinyontiri sijui nini hapo walishaomba msamaha.
Pia wazazi wajitahidi kuwahamasisha wanafunzi waelekee shuleni, wanunulie vifaa vya shule, madaftari, uniform ili waende wakajipatie masomo.
Nashukuru sana walimu, wazazi pamoja na walezi wetu kwa kutufanyia sherehe sana, ninayo furaha sana. Pia katika mtihani wa taifa tuliofanya ambao majibu hayajatoka, nategemea kufanya vizuri mimi pamoja na wenzangu. Pia pale wazazi tutakapofaulu, tunaomba mtupeleke shuleni kwa muda ule uliopanga, hasa mtununulie vifaa vile vinavyotakiwa vya shuleni.
Na furaha ya kufanya sherehe leo. Vile vile nawapongeza walimu wangu wote walionifundisha. Pia kwa mtihani wa juzi tuliofanya nategemea kufaulu na niende huko mbele, niende sekondari nikaendelee na masomo. Pindi tukapofaulu, tunaomba wazazi mtununulie vifaa vinavyohitajika shule, uniform, madaftari ili twende tukasome. Sasa hivi Mama Samia amesema elimu bure na sisi tunataka tukasome.
Nyuma yangu ni wazazi na wanafunzi wa shule ya msingi Kirongwe ambapo leo wamefanyiwa mahafali na wazazi wao kwa kushirikiana na walimu kwa kuhakikisha wanaweka kumbukumbu ya miaka 7 waliomaliza katika shule ya msingi hii. Miaka 7 sio mchezo, na nimezungumza na baadhi ya wanafunzi, wamewaomba wazazi wao kuanza na mapema kuwaandalia kwa sababu elimu ya sasa ni bure, hivyo wazazi watakuwa na vifaa vichache ambavyo wanahitajika kuviandaa. Wameomba wazazi kuwaandalia na mapema ili inapofika mwezi wa kwanza 2020 matokeo kutoka waanze vizuri katika harakati yao wa kuendelea na kidato cha kwanza hadi kidato cha nne. Na mimi Haswa TV ni wasihi wazazi kulitilia mkazo hili kwa sababu tayari wanafunzi wameonyesha ari yao kuanza la kwanza hadi la saba, sio kazi ndogo, na wamehakikisha wamemaliza salama. Hivyo ni wasihi wazazi kuhakikisha wanawaendeleza watoto wao, hususan watoto wa kike. Mpe elimu mwanao kwa msingi wa kumwendeleza na maisha mengine. Haswa TV sina la ziada. Hapa nyuma ndio kama nilivyokuambia ni wazazi ambao wanaendelea na sherehe zao. Kwa hiyo na yeyote ambaye shule yako inafanya mahafali ni vizuri kutualika na kufika kuweka kumbukumbu na sisi. Asante, ni mimi Hadija Waziri, sina la ziada.
Haswa TV, matukio, siasa, burudani na michezo.